Niko hapa shogangu.
Mama.
Poa, nimekumisi.
Asante.
Uonekana hata kuja kunipa nipo umbea nyumbani vipi?
Ungejua leo ndo ninaumbea.
Mtamu. Usiniambie umekutana na bwana wangu.
Bwana wako. Bora hata ningekutana na bwana wako angenipata jero ya soda.
Ila
Dada, nina umbea.
mkavu. Nina hamu nao shogangu. Fanya unipe.
Hivi wanawake tulilo.
Kuna nini? Kuna nini?
Natoka hivi huko chini. Nimemkuta mdogo wako. Dada, mdogo wako Sara anachofanya.
Sara. Sara tena.
Sara nimemkuta kabananishwa huko. Na
Usitake kuniambia kakaa na Deus.
tena kama ulikuwepo.
Hivi mtoto ana tabia gani hizi?
Dada, nimewakuta wamekaa hapo vibaya. Sijui hata mume wake angepita angefanya nini.
Yaani
Tena kwenye kona, watu kabisa njiani wanapita, yeye amekaa hana habari.
hivi ameshuarika, ameridhika kwa Deus. Na kampendea nini yule? Anyway, tufanye hivi. Yaishie hapa. Mdogo wangu. Inachosha ila usijali.
Nakwambia.
Niaminie. Mimi nitapambana naye.
Basi sawa.
Nilikuwa tuongozane basi mpaka nyumbani au?
Haya, twende au ndo nikutwishe?
Nifike shoga yangu, ndoo zangu zote hazina mikono.
Kio umeniita shikamoo
Marahaba. Yaani toka nilivyokuita asubuhi unakuja sasa hivi jioni.
Nilikuwa na kazi.
Siku hizi umekuwa. Aleweki mkubwa ni nani, mdogo ni nani? Sasa sikiliza nikwambie. Habari zako ninazo. Unacheka na nani?
Dada, habari gani jamani? Ah, mimi usinichanganye.
Sara, Sara, Sara.
Mimi usiniambia mimi sasa kuja kukuambia chochote.
Umesahau shida sasa hivi. Mkaka wa watu mstaarabu, mtulivu. Hamisi hana baya na mtu. Hana makuu Sara, nakujua.
Ya dada bana. Hivi huyu Hamisi unamjua? Sinaishi naye mimi. Naishi naye mimi namjua. Huwezi amini dada, anatoka na mtoto wa mama mwenye nyumba wetu.
Wewe kutwa kiguru na njia, asitoke na mama mwenye mtoto wa mama mwenye nyumba ana matatizo gani? Hata ingekuwa mimi ndo mwanaume mwenyewe, hupiki, hufui, hufanyi chochote.
Mimi sipiki, sifui. Au mwanaume amezidi.
Jipange kunichekea chekea, unacheka na nani? Shinda dada ya ndoani. Kabebe virago vyako uje hapa, mtoto hata aoe mwanamke mwingine. Sawa? Usimfunge funge eti kisa yeye ni mpole, uanze kufanya vurugu zako. Sara nakuheshimu na nakujua.
Dada, si unisikilize, mimi si mdogo wako. Hivi unasikiliza mtu baki kisa kanioa ndio unayemsikiliza. Mimi si mdogo wako.
Yule ni mwanaume wa maisha yako. Alafu isitoshe Sara umezaa naye yule baba, nakuomba na nakuambia na kusisitiza.
Mwanaume wa maisha yangu mimi. Mwanaume dada hapo umenitukana.
Kwa hiyo kama ulikuwa mpendi ulikuwa unakubaliana naye nini?
Hapo uongo. Kwa mwanaume gani?
Mimi ulinikuta na safari zangu naondoka. Hapa nakunja nguo naondoka zangu.
Fukara huyo. Fukara huyo.
Nimekupa. Nenda kaishi vizuri na mumeo.
Yaani dada, siku nyingine ukinipigia simu naomba unipigie kwenye mambo ya maana. Mambo kuna mambo ya misa kitu gani? Yaani sitaki kabisa.
Hivyo mtoto ana akili huyu? Hata mimi nazungumza anisikilizi. Hey, dunia simama nishuke. Sisi tunazitafuta ndoa, yeye anazicharukia. Sasa subiri, namtafuta Hamisi. La, tunakuone. Ngoja nimtafute Hamisi. Ngoja niende.
Hata nimekuona. Haya, kinachokutoa nyumbani kwenu sijui ndio kwako kuja kusambaza habari zangu mimi na Deus, yaani zinakuhusu nini kwa mfano? Naomba tuheshimiane.
Kumbe hilo ndo unasema?
Sina jingine.
Kwa hiyo ulijua mimi pale nilivyokukuta, ulitegemea nifanye nini? Kama sio kupeleka umbea nifanye nini?
Sikiza nikwambie kitu, sawa? Sija hapo kukubembeleza wala kutaka undugu wala kutaka urafiki na wewe. Nachokitaka koma kufuatilia habari zangu. Unikute nimeinamishwa, ukute nafanya chochote barabarani, haikuhusu.
Tena dada, naomba uishie hapo hapo.
Nenda dada.
Haya basi wewe dada sikia. Sasa sikia, si nilimwambia dada yako? Namfikishia mmeo.
Mwambie kwana hainishtui dada.
Na nitamwambia ndo upunguzege umalaya.
Tena ikibidi nenda kabisa guest. Haniumi wala hainishtui. Muone mdada mzima kazi tu umbe.
Mimi nataka niambie kitu cha maana. Na nitamwambia mme wako. Wewe subiri, nimemwambia dada yako tu hapo nalalamika, wewe subiri. Dada leta umalaya. Odi.
Hey, karibu. Hey, shoga karibu.
Asante.
Karibu tu.
Nimechoka. Asante wewe. Shoga yangu. Yalonikuta huko.
Niambie yapi tena?
Si nimekutana na Sara. Si nilikwambia nimemfuma na yule kijana yule mfupe mfupe pale. Sasa nikamwambia dada yake. Dada yake sikaenda kumwambia. Nimekutana naye njiani kanishushua.
Shoga yangu, wewe umezidi. Yaani huwezi ukakaa na neno katulia nalo.
Hivi kweli kwa ujinga ule mimi naweza nikakaa kimya unavyonijua?
Na hapo tu bado na yatasambaa. Punguza shoga yangu, acha umbea.
Sasa ni ukweli, kwani ni uongo?
Na utasuta shoga yangu, yani kuwa serious, acha umbea.
Mbona unanisushua?
Na nikwambia shoga yangu, kuanzia leo sitaki uniletee umbea wako, yani sitaki. Kama umekosa la kuongea dada, sitaki.
Haya basi Aisha, mimi naondoka.
Na utasuta. Unaondoka? Haya. Lakini punguza umbea.
Haya. Tutakutana baadaye.
Haya shoga yangu, nenda wasalimie. Msalimie na huyo bi mkubwa huko.
Haya.
Haya. Eti mwanangu. Eti mwanangu. Yani huyo naye kazidi umbea. Yaani mama mdogo wako huyo muongo mumbea jamani. Sijui yukoje. Mimi sitaki mambo yake ya umbea. Sijui akanisuta bure. Mume wangu akanifuata hapa akanipiga. Ah, kama sitaki.
Umenikaa hapa.
Umbea gani shemeji yangu tena?
Yaani nimepita huko nimemkuta mke wa Hamisi.
Mke wa Hamisi.
Mke wa Hamisi. Yaani rafiki yake na mke wako.
Shemeji yangu mimi naye mjua mimi.
Shemeji yako huyo huyo. Yaani yule mwanamke ni malaya.
Yangu mimi ambacho ukijue kwa sababu ya umbea wako nakutana umbea mwingi, ndio maana sababu sauti yangu imegoma.
Kwa nataka kusema na wewe ni mbea.
Ingekuwa sio umbea. Wewe
Wewe sauti imeenda wapi kama wewe sio mbea?
Ngoja nikwambie kitu kimoja shemeji yangu. Wewe ni mtoto wa kike. Huyo naye muona kwamba leo alikuwa amembana, hata wewe kesho atakubana. Nani ataongea kwako?
Bora hata mimi sijaolewa. Sasa yeye ni mke wa mtu. Yaani na nyie ndo wale wale tu. Mtu anakuambia vitu vya maana unaona ni upuuzi.
Yaani kama wewe huwezi kuniambia chochote. Maana hata wewe ni binti. Unajua kesho na kesho kutwa anakubananisha. Hivyo akikubananisha,
Mbona mimi sijaolewa? Mimi sijaolewa. Yule ni mke wa mtu.
Sasa mimi naye tunalingana.
Sikiza kwambie kitu, jua ya kwako.
Hey.
Wewe ni mtoto wa kike. Yaani hao unaowakuta kuachana nao. Shemeji yangu utasutwa,
Sasa na nyinyi ndo wale wale mnachiti wake zenu mkiambiwa eti umbea.
Mimi siwezi kuchiti mke wangu. Ila akinichiti na mimi nachiti.
Takulipa mwezi ujao. Mwenye nyumba. Takulipa mwezi ujao. Mwenye nyumba.